Innocent akatafuta hoteli nzuri, wakaingia na kutafuta meza, kisha wakaketi. Mara mhudumu akafika kuwaletea vitabu vyenye orodha ya vyakula na vinywaji. Kila mmoja wao akaagiza chakula na kinywaji alichokipenda, ambapo mara baada ya dakika kadhaa mhudumu akaleta vyakula pamoja na vinywaji walivyoagiza. Hivyo basi Innocent na Veronica wakaanza kula. Mara Veronica akaanza kusema, mimi naitwa Veronica, hivi wewe jina lako ulisema ni nani vile? Innocent akamjibu, ninaitwa Awadi. Kisha Veronica akasema, oh, okay, Awadi, kwanza naomba nikushukuru sana kwa msaada ulionipatia, sijui hata nikulipe nini. Innocent akamjibu, usihofu Veronica, kwa nilichokifanya pale ninaamini mtu yeyote ambaye alikuwepo pale kwenye tukio au angekuwepo pale kwenye tukio angekifanya, ukizingatia kwamba ulikuwa peke yako. Kwa hiyo ilikuwa ni kama bahati, mimi natoka kwenye shughuli zangu karibu na pale, nikakuona umerudi nyuma ghafla kutoka barabarani, ukajishika kifuani na kichwani, mara ukadondoka chini. Ikabidi niwahi kukimbia kuja kukubeba, nikakupeleka pale hospitalini. Tena nilishtuka zaidi nilipoambiwa ni mjamzito. Nikasema, oh, kumbe ingekuwa hatari kama usingepata msaada. Ukizingatia ni kwamba bado tumbo la ujauzito bado halijatokeza kiasi cha kuonekana. Veronica akasema, yani pale kilichotokea ni kwamba gari yangu imeharibika, nimepeleka gereji, nikaenda kliniki. Sasa nikapitia ile mitaa kwenda kumuona mfanyakazi wangu mmoja hivi amejifungua. Kwa hiyo pale nilikuwa natoka nyumbani kwake. Sasa kufika pale kando ya barabara, ghafla gari ikapita mbele yangu kwa spidi kali, mpaka nikashtuka kwa sababu ilikuwa ni ghafla. Ikanifanya nihisi kichefuchefu na kizunguzungu mno. Sasa kilichoendelea baada ya hapo ndo nikawa sifahamu. Ile napata fahamu najikuta pale hospitalini. Ah, kumbe hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sina cha kusema zaidi ya kushukuru sana Awadi. Innocent akasema, okay, basi kula chakula ili nikurudishe nyumbani kwa pumzike, au ndo nataka kwenda huko gereji ukachukue gari yako? Veronica akajibu, hapana, bado siko sawa kiasi cha kuweza kuendesha gari mwenyewe. Hilo gari nitalifuata hata siku nyingine huko gereji. Veronica na Innocent wakaendelea kula na kunywa mpaka ambapo walimaliza. Ndipo Innocent akalipia kila kitu, alafu akaondoka mpaka nyumbani kwa marehemu mzee Ibrahim Kawela. Wakagonga mlango na Zuena akafungua, ambapo alimpokea wifi yake Mkoba, huku akisema, wifi vipi, mbona usiku huu? Veronica na Innocent wakaingia mpaka sebleni na kumkuta Faraji akiwa na bofya simu yake. Zuena na Faraji wakawasalimia Veronica pamoja na Innocent, na kisha Veronica akasema, Zuena na Faraji, huyu anaitwa Awadi, ni kaka tu ambaye amenisaidia huko njiani, nilipata na matatizo huko mizungukoni, nilianguka ghafla na kupoteza fahamu. Kwa hiyo alinichukua akanipeleka hospitalini.
na ndio maana mnaniona hapa sasa hivi. Zuena na Faraji wakaonekana kushtuka, alafu wakaanza kumwambia Innocent, tunashukuru sana Awadi, asante kwa kumsaidia. Innocent akaitikia kwa ishara kutikisa kichwa, alafu Veronica akasema, Awadi, yule anaitwa Faraji ni shemeji yangu, na huyu ni wifi yangu anaitwa Zuena. Wote hawa ni wadogo zake mpenzi wangu. Innocent akajibu, nashukuru kuwafahamu, ila sasa Zuena, inatakiwa uwe unamsindikiza wifi yako kila anapotaka kutoka, maana hali ya ujauzito alionayo sio salama sana kutembea peke yake. Faraji na Zuena akayatoa macho kwa mshangao, na ndipo Zuena akauliza, wifi, kwani wewe ni mjamzito? Innocent akaguna na kuuliza kwa mshangao, he, Zuena, ina maana kwani mlikuwa mfahamu? Eti Veronica, ulikuwa bado haujaambia? Veronica akajibu, yes wifi yangu, ni kweli mimi nina ujauzito wa miezi 3 sasa, lakini sikutaka kuambia kwa kuwa sikupenda kaka yenu ajue, maana naelewa atachanganyikiwa zaidi. And yes Awadi, nilikuwa sijawaambia bado. Innocent akauliza, kwa nini sasa? Veronica akamjibu, ni stori ndefu Awadi. Innocent akasema, okay, sasa basi sawa, mimi naomba niwaache, niwatakie usiku mwema, na Veronica msalimie sana baba kijacho wako. Ghafla Faraji na Zuena kaonekana ni kama wamekuwa wanyonge, huku Zuena akiwa ameinamisha uso chini. Alafu Veronica akajibu kwa unyonge, kwa bahati mbaya baba kijacho wangu wala hayupo hapa, na salamu zako hazitoweza kumfikia kwa leo. Innocent akauliza, unamaanisha nini Veronica? Veronica akamjibu, Awadi, kama nilivyokuambia ni stori ndefu sana, kama tutapata wakati mwingine nitakuelezea. Baada ya hapo ndipo Innocent akaondoka, ambapo Veronica, Faraji na Zuena walimsindikiza mpaka nje. Wakati Innocent akiwa ndani ya gari anaendesha kurejea nyumbani kwake, akawa na tabasamu na kusema kwa sauti ya chini sana, sasa hapa nishatengeneza nafasi nzuri ya kuwa karibu zaidi na Veronica, pia familia ya Haji, na imani itanisaidia sana kwenye kujua mambo mengi bila wenyewe kufahamu kwamba nawachunguza. Ili niyajue mengi dhidi ya kuhusishwa kwa mke wangu kwenye hili tukio. Innocent alipofika nyumbani kwake akakuta watoto wake Jordan na Joan wameshalala. Kwa hiyo ni Violet tu peke yake ndiye alibaki kuwa macho. Hivyo walisalimiana na kisha Innocent akaingia chumbani kwake, ambako moja kwa moja aliamua kuingia bafuni kuoga. Alipotoka kuoga akateremsha begi dogo kutoka juu ya kabati na kupanga nguo chache sana pamoja na baadhi ya vitu vichache ambavyo vinaweza vikamsaidia katika upelelezi wake. Na baada ya hapo ndipo akalala. Muda huo Barbara akiwa chumbani pamoja na Chris, ambapo amejilaza juu ya kifua cha Chris na kuongea kwa sauti ya kudeka. Ah, hivi Chris, ujue ni ghafla tu nimejikuta nimekupenda.
Tena nimekupenda kabisa, ila ninaogopa kwa familia yangu endapo atajua kuhusu swala hili, na ukizingatia kwamba wewe ulimuoa mdogo wangu Jacqueline kwa ndoa ya halali kabisa. Chris akatabasamu na kusema, ah, shemeji, ujue nabaki hoi sana kwa jinsi ambavyo umebadilika ghafla. Wakati ule ulikuwa haunipendi kabisa, kila wakati tunagombana mpaka na mimi nikaanza kukuchukia. Sasa yani da. Babla akajibu, hayo yalishapita, alafu ujue sipendi unavyoniita shemeji. Mimi nataka uniite Babla au majina mengine ninayostahili kuitwa, sio uniite Babla sijui shemeji. Hali ya kuwa kwa sasa unanijua vizuri na mimi ninakujua wewe vizuri ndani mpaka nje. Nachotaka kujua, unanipenda au na mimi unataka kunichezea kama ulivyomchezea mdogo wangu? Ujue Chris, nisiwe muongo, ninakupenda lakini na wasiwasi na naogopa, hasa nikiwaza kama uliweza kumtesa mdogo wangu ukamsaliti na kumdharau pia ukamchukia, hali ya kuwa ulifunga naye ndoa kanisani. Hivi ndo utashindwa kunifanyia mambo hayo mimi ambaye haujanioa? Chris akasema, Babla, usiseme hivyo bwana, mimi mdogo wako nilikuwa nampenda sana, sijawahi kumchukia, na mambo mengine yote ambayo nilikuwa namfanyia hata sielewi ilikuwaje, nilikuwa najikuta tu ninayatenda. Ila sasa hivi nahitaji kujiheshimu na kufuta ile picha ambayo ipo akilini mwa wengi kuhusu mimi, kwa kuwa wengine wanahisi mpaka mimi yawezekana ndiye kuwa niliyemuua mke wangu. Babla akanyanyua kichwa na kumtazama Chris usoni huku akisema, kwani ulikuwa haumpendi kiasi kwamba cha kutamani hata umuue? Chris akajibu, hapana, sikufikia kiasi cha kutompenda mpaka nifikie hatua hiyo. Babla akauliza, lakini kumuua usingeshindwa? Ghafla Chris akaonekana kubaki hoi na kisha akauliza, kwani na wewe unahisi kwamba nimemuua mdogo wako? Babla akajibu, kwa nini nikuhisi wewe sasa wakati muuaji anajulikana na yuko jela kwa sasa, anatumikia kifungo chake huko? Chris akasema, sawa sawa kabisa Babla. Sasa sikiliza, mimi sipindishe maneno. Kiufupi ni kwamba hata mimi nimekupenda. Umenichanganya ghafla kwa mambo ulionifanyia jana usiku. Sijawahi kukutana nayo maishani mwangu. Babla akacheka na kusema, asante Chris wangu, nakupenda sana, na kwa kukudhihirishia hilo basi na leo tena kama jana. Chris akajibu, ah, utaniua mtoto wewe jamani. Babla akanyanyuka huku akisema kwa sauti legevu, kufa hautokufa, ila cha moto utakiona. Alafu akanyanyua shuka na kujifunika pamoja na Chris mwili mzima. Siku ya pili asubuhi, Innocent aliamka akajiandaa na kisha akaenda sebuleni kunywa chai. Kisha akaita taksi kupitia mtandao wa Uber ikamfuata mpaka nyumbani kwake, na moja kwa moja ikampeleka mpaka maeneo ya posta kwenye ofisi za kukata tiketi za boti, ambako alikata tiketi na kisha akasubiri mpaka muda wa safari kuanza. Hatimaye muda ukafika na boti ikaanza kutoka katika bandari ya jijini Dar es Salaam na kuvuka bahari ya Hindi mpaka wakafika katika bandari ya visiwani Zanzibar mjini Unguja. Muda huo ikiwa Faraji anafanya usafi ndani na Veronica anaandaa chai. Mara Zuena akatoka chumbani kwake huku akiwa amevaa vizuri amependeza. Akawasalimia Faraji pamoja na Veronica, kisha akasema, sasa jamani, ngoja mimi niwaache, nataka niwahi kwenda kuripoti ofisini. Veronica akauliza, wifi, chai haunywi? Zuena akajibu, wifi, nikitaka kunywa na chai hapa nitazidi kuchelewa, acheni mimi niwahi bwana. Veronica akamjibu, haya wifi, kazi njema. Faraji pia akasema, kazi njema dada. Ndipo Zuena akaondoka kwenda kwenye kituo cha daladala, akapanda gari na kwenda kuteremka kwenye kituo cha daladala kilichopo karibu na ofisini kwao, na kisha akatembea mpaka kufika ofisini kwao, ambako alivyoingia sehemu ya mapokezi hakumkuta sekretari. Hivyo basi akachukua kitabu cha mahudhurio ya wafanyakazi akasaini na kisha kuondoka kuelekea kwenye chumba chake cha ofisi, ambapo mara baada ya kuingia ndani ya chumba hiko akashangaa kumkuta msichana ambaye hamfahamu akiwa amekaa kwenye kiti chake anaendelea na kazi katika kompyuta. Ikabidi Zuena amsalimie na kisha akamuuliza kwa mshangao, wewe ni nani mpaka ukae hapo? Yule msichana akamtazama Zuena kwa dharau na kisha akamjibu, kama umekuja hapa na shida yako, nipo kwa ajili ya kuhudumia na sio kuniuliza maswali yako ya ajabu. Unaniuliza wakati unaona umeingia humu na umenikuta. Sasa kama unadhani sio mfanyakazi wa kitengo hiki, unafikiri labda mimi ni jambazi au mwizi? Zuena akamjibu, dada, hebu sikiliza, mimi ninaitwa Zuena, ndiye meneja masoko wa kampuni hii. Yule msichana akasimama huku akisema, oh, kumbe wewe ndiye Zuena. Okay, mimi naitwa Monica, ni meneja masoko mpya wa kampuni hii. Zuena akashtuka na kuyatoa macho kwa mshangao, alafu akasema, he? Ebu subiri kwanza. Ina maana wewe umeajiriwa hivi karibuni kama meneja masoko wa kampuni hii? Monica akamjibu, yes, nina kama wiki ya 3 hivi mpaka sasa tangu nimeajiriwa, na nilifahamishwa kwamba kabla yangu ulikuwepo wewe. Zuena kaanza kuchanganyikiwa na kubaki hoi. Ikabidi abebe pochi yake na kutoka nje, ambapo koridoni ndipo akakutana na sekretari. Hivyo walisalimiana na kisha Zuena akauliza, hivi mkurugenzi yuko ofisini? Sekretari akamjibu, kwanza kabla ya yote, hebu njoo kwanza hapa mapokezi. Zuena na yule sekretari wakaongozana mpaka sehemu ya mapokezi, na kisha sekretari akampatia barua ambayo Zuena alipoifungua na kuisoma akakuta kuwa ni barua ya kufukuzwa kazi. The Killer.